Kaimu Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma na ndio mwenyeji wetu, Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, Canon Moses Matonya, Katibu Mkuu wa CCT, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, Sheikh Mkoyogore, Naibu Kadhi BAKWATA, Sheikh Alhaji Mustafa Rajab Shaban, shehe wetu wa mkoa wa Dodoma na mwenyeji wetu mwaka huu, mashehe wote wa mikoa kutoka Tanzania, waheshimiwa wakuu wa wilaya wakiongozwa na Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweri ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, viongozi wakuu wa madhehebu ya dini, Mheshimiwa Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania na waziri mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanazuoni wote, viongozi wa vyama vya siasa ukiongozwa na dada yetu Pili Mbaga, katibu wa CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Waislamu wenzangu, wazee maarufu wa Kiislamu kiongozwa na mzee wetu Mzee Mtulia, wageni waalikwa, wana habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nami niungane na walionitangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema, na hata leo tumemudu kukutana hapa kwenye maadhimisho haya ya Maulid ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, namshukuru sana mufti wetu na shehe wetu mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na uongozi wake wote wa BAKWATA kwa maandalizi ya tukio hili muhimu la mwaka huu 2023. Bila kumsahau Sheikh Alhaji Mustafa Rajab Shaban, shehe wetu wa mkoa wa Dodoma, kwa kuratibu vema maadhimisho haya ya mwaka huu akishirikiana na mashehe wengine ambao waliingia kwenye kamati ya maandalizi. Ninashukuru pia nafasi hii kuwashukuru Waislamu wote, viongozi na wananchi wa mkoa huu wa Dodoma mliojitokeza katika ukumbi huu kushiriki katika maadhimisho haya mkiongozwa na Mheshimiwa Rosemary Senyamule ambaye ndio mkuu wa mkoa wetu huu wa Dodoma. Hakika maandalizi ya mwaka huu yamekuwa mazuri sana, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana, kuwashukuru sana. Kipekee ninawashukuru wote mlioshiriki kwa namna moja au nyingine katika maandalizi ya sikukuu hii ya leo. Natambua pia ushiriki wa benki yetu ya CRDB kama wadhamini. Niwatakie wale wote ambao mmesafiri umbali mrefu kuja hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kushiriki pamoja kwenye sikukuu ya Maulid ambayo ilikuwa jana usiku na hatimaye leo kwenye baraza la Maulid la kitaifa. Ndugu Waislamu na wananchi wote mlioko hapa na wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari, tukio hili kubwa la Maulid kitaifa, mgeni rasmi alitakiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na majukumu yake mengi, amenituma kuja kumwakilisha, na anaponituma kuja kumwakilisha amenipa pia salamu zake za heri na baraka kwenye sikukuu ya Maulid kwenu Watanzania wote, Waislamu na wengi wa madhehebu mengine wakiwemo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu anawaombea kila laheri katika shughuli zenu. Pokeeni salamu zenu. Pamoja na salamu za Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango naye anatambua uwepo wa tukio hili kubwa la kitaifa hapa jijini Dodoma, naye amenituma kuleta salamu za heri na baraka kwenu kwa siku hii muhimu kwa Waislamu wote. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu. Ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, viongozi wetu hawa wawili wanaendelea kuwatakia kila laheri katika kuombea taifa letu, na tunashuhudia amani inayoshamiri kwenye nchi yetu, na Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais wanatakia baraka katika shughuli zenu binafsi wakati wote mnapoendelea na shughuli za kutoa dua na sala kwa taifa letu. Pamoja na viongozi hawa, nami pia naungana nao katika kutoa salamu na kuwatakia heri kwenye maadhimisho haya mema ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunaamini pia kupitia maadhimisho haya mtaendelea kuwahamasisha Waislamu kuwaombea dua Watanzania wote, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia amani, furaha na kila laheri. Tunaamini kuwa pasipo dua zenu nchi yetu haiwezi kuwa salama. Tunawasihi sana msichoke kutuombea dua zenu, kwamba tunazihitaji sana. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa pamoja na Watanzania wote, nyote mtakubaliana nami kuwa uhusiano uliopo kati ya serikali na madhehebu ya dini mbalimbali umeendelea kuimarika kila siku, na hii ni kutokana na dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuendelea kushirikiana na dini zote katika kukuza ustawi wa wananchi kijamii na kiuchumi pia. Ushirikiano uliopo kati ya madhehebu ya dini na serikali umechagiza katika kuimarisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye kuleta maendeleo ya taifa zima kwa ujumla. Licha ya hayo, mmekuwa mkijenga misingi imara ya utii wa sheria miongoni mwa Watanzania kwa kukemea vitendo viovu kupitia hotuba zenu, ikiwemo uvunjifu wa sheria za nchi na kuhimiza ushirikiano na kujali ustawi wa jamii yetu. Nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kuwapongeza sana viongozi wa madhehebu ya dini zote nchini kwa kazi kubwa mnayoifanya ambayo matokeo yake yanaendelea kuonekana siku hadi siku. Vile vile viongozi wa dini wote mmekuwa mkifanya kazi kubwa sambamba na serikali kila tupohitaji, ikiwemo kufanikisha masuala muhimu ya kitaifa kwa kutoa hamasa kwa waumini na Watanzania. Mmeendelea kushiriki kikamilifu. Ninapenda kuthibitisha kwa umma huu kuwa serikali imekuwa ikifanikiwa sana katika kampeni mbalimbali za kuhamasisha mambo mbalimbali kwa jamii, zimekuwa zikipata mafanikio. Hii ni kutokana na nguvu ya sauti yenu mnayoitoa kwa jamii ya Watanzania. Na kutokana na ukweli huo, ninaomba leo niwasihi sana viongozi wangu wa dini, endeleeni kushirikiana na serikali katika masuala muhimu kwa mustakabali wa ustawi wa taifa letu, sambamba na kutekeleza jukumu lenu kuu la kutoa mafundisho ya kiroho. Niwasihi sana, shirikianeni na serikali katika kusisitiza masuala muhimu ya kimkakati kama yafuatayo. Moja, swala ambalo ningependa kulisisitiza kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwani kwa sasa imekuwa ni tatizo kubwa, na hasa matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya duniani limekuwa kubwa na taifa letu pia linapitiwa na wimbi hili. Tofauti na ilivyozoeleka kuwa matumizi ya dawa za kulevya yalikuwa katika maeneo ya mijini, lakini sasa tatizo la matumiaji wa dawa za kulevya yanaenda mpaka kwenye vijiji vyetu. Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wameonekana kuathirika zaidi na tatizo la dawa za kulevya. Lakini pia hata baadhi ya watoto wetu wako katika hatari kubwa zaidi katika kutumbukia kwenye janga hili kutokana na ushawishi wa rika na uwezo mdogo wa maamuzi yao sahihi. Matumizi ya dawa za kulevya yana madhara mengi sana, yakiwemo madhara ya kiuchumi, mazingira, kiafya na kijamii. Nimemsikia hapa Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Alhamis Gerumo akizungumzia swala la afya kiakili. Matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri sana uwezo wa kufikiri kwa mtumiaji. Hivyo basi, viongozi wenu ni wasihi sana, kama ambavyo mmekuwa mkishirikiana katika masuala mbalimbali, na wasihi tuendelee kushirikiana pia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ili kukabiliana na matatizo yaliyozungumzwa hapa na shehe wetu ya afya za akili. Tunawategemea sana, mtusaidie katika kampeni hii, tuondokane kabisa kabisa na tatizo hili, kwa kuwa kauli yenu inakubalika na waumini na Watanzania wote. Ndugu Waislamu, maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyatumie vyema kumshukuru Mola kwa kutukirimu amani. Niseme tu namna bora kumshukuru Mola wetu ni kwa kila mmoja wetu kutambua kuwa anao wajibu wa kuilinda amani iliyopo, kwani imekuwa kiini cha ustawi wa jamii kwa Watanzania. Licha ya hayo, kutokana na amani tulionayo nchini kwetu, nchi yetu imeendelea kuwa kimbilio ya mataifa yenye migogoro na machafuko mbalimbali. Ni wasihi sana Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, uwepo wa amani tusiuchukulie mazoea, bali mazoea yawe kama kila mmoja wetu kwa nafasi yake ahakikisha anachangia katika kudumisha na kuilinda tunu hii adhimu na adhimu na ya amani. Endeleeni kuimarisha kamati zenu za amani hadi ngazi za kata ili kuhubiri amani. Jambo la tatu ni utekelezaji wa sheria kuhusu uhuru wa kuabudu. Ndugu Waislamu, hapa nataka kuzungumzia swala la uhuru wa kuabudu. Sote tunatambua kuwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tatu imeweka bayana kuwa kila mtu anayo haki ya kuchagua imani anayotaka kuifuata. Aidha, imesisitiza kuwa kila mmoja anaweza kufanya ibada na ni jambo la hiari la mtu binafsi. Kwa mujibu wa vifungu hivyo vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja anao uhuru wa kuabudu ili mradi havunji sheria ya nchi. Ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini katika kutekeleza haki yetu ya kikatiba kuhusu uhuru wa ibada, tuzingatie pia wajibu wetu ulioainishwa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Ninawaomba sana, endeleeni kuwa kioo cha jamii katika utii wa sheria ili waumini wetu waige mfano kutoka kwetu viongozi. Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote kuwa japokuwa tunazo tofauti za misingi ya madhehebu na imani zetu, tuheshimu imani za wenzetu na tuendelee kustahamiliana kwa kuwa sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Jambo jingine ni uhifadhi wa mazingira. Ndugu Waislamu, naomba nizungumzie changamoto ya uharibifu wa mazingira zilizosababisha mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Hapa nchini kwetu tumeshuhudia athari mbalimbali zikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji, pia magonjwa ya mlipuko, Kupungua ama kutoweka kwa viumbe hai vya nchi kavu na baharini, mafuriko yanayosababisha uharibifu wa makazi na miundombinu, mabadiliko ya hali ya hewa hususani kuongezeka kwa joto na utaratibu wa misimu ya mvua kubadilika. Athari hizo zote kimsingi zinatokana na shughuli na uharibifu wa mazingira unaofanywa na sisi wenyewe binadamu. Ndugu Waislamu, ni ukweli usiopingika kuwa mpango wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji ni kwamba ulimwengu ni pahali pa maisha ya viumbe vingi wenye aina tofauti ndani yake, tena katika kipimo na ulingano maalum. Hivyo basi, tabia zetu kwa mazingira ya ulimwengu zinatakiwa kuwa za kuangalia kipimo na uwiano mwafaka wa kila kitu. Kwa maeneo mengine, uharibifu wa mazingira ni ukiukaji wa misingi na uumbaji wa Allah Taala. Sisi binadamu tunapaswa kujua na kutekeleza majukumu yetu katika kuutunza na kuangalia ulimwengu huu kwa namna inavyotakiwa, kwa kuzingatia matumizi endelevu ya rasilimali zote tulizopewa na Mola wetu, ikiwemo matumizi ya nishati safi. Niwasihi sana viongozi wangu kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye yuko mstari wa mbele katika kukemea na kutoa miongozo na kutoa mikakati yote ya matumizi endelevu ya rasilimali na utunzaji wa uhifadhi wa mazingira. Swala hili liende sambamba na kuwasisitiza waumini kutii sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kushiriki kwenye kampeni zinazotangazwa na serikali kuhusu uhifadhi wa mazingira. Eneo jingine ambalo ningetaka kuzungumza hapa ni swala tano linalopenda kulizungumzia katika hadhara hii, ni swala la malezi kwa vijana. Serikali inatambua na kuthamini kazi kubwa mnayoifanya viongozi wetu wa dini ya kutoa mafundisho kwa vijana wetu, na hakika mmekuwa vinara katika malezi ya vijana pamoja na kukemea aina zote za uovu ambazo zinatendwa na vijana wetu, kama ambavyo mmekuwa mkilifanya toka mwanzo. Naomba niwasihi msichoke kuendelea na kazi hiyo ya kukemea maovu kupitia vijana wetu. Niendelee kuwasihi viongozi wetu wote wa dini kwamba endeleeni kuongeza nguvu ya kuwalea watoto wetu kiroho na kuwahimiza kuacha vitendo visivyofaa kwa kuwa havimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia haviwapendezi waja wake. Endeleeni pia kuikumbusha jamii yetu kuhusu wajibu na malezi, ili kwa pamoja tuweze kujenga jamii iliyo bora zaidi yenye kuzingatia maadili. Ndugu Waislamu, tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kukaripia uovu, na serikali yenu kwa kweli inawaunga mkono kwenye hili. Tushikamane pamoja, tuunganishe nguvu, tuchukue hatua zote zinazopinga vitendo vilivyo kinyume na maadili, mila, utamaduni na utu wa mtu. Lakini vile vile tuimarishe huduma ya nasihi kwa vijana wetu kwa kuwapa mafunzo ya makundi rika, ili pia waweze kushiriki kamilifu katika kusambaza maadili hayo mnayowafikishia wao. Ndugu viongozi wa dini, tunaposisitiza haya ambayo pia tunayaona yana manufaa makubwa kwa jamii yetu, basi katika nyakati kadhaa endeleeni kuhimiza masuala muhimu na umuhimu wa masuala ya kiuchumi yanayowezesha pia mtu mmoja mmoja, lakini pia taasisi zetu kuwa na uwezo wa kuendesha shughuli zetu kwa kujitegemea. Tunatambua kazi mnayoifanya pia kiuchumi, hamasa mnayoitoa kuonyesha fursa kwa waumini wetu. Endeleeni kuhamasisha waumini wetu wenye afya njema kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Tunataka kila mmoja awe na uwezo wa kujipatia kipato. Tuendelee kutangaza fursa tulizonazo ili kila mmoja wetu atumie fursa hizo. Tunazo fursa za kilimo, mifugo, uvuvi, madini, kupitia maliasili zetu pia. Maeneo haya tunaweza pia tukajiongezea pato letu la kila siku. Ni matarajio yangu, na kama ambavyo anafanya Mheshimiwa Mufti kule Uingereza, kukutana Waislamu wa Kitanzania, kuwaambia fursa zilizoko hapa nchini Na kuwahamasisha pia kuunganisha nguvu na Watanzania katika kuboresha uchumi wetu hapa ndani. Jambo hili linalofanywa na Mufti ni jambo ambalo hatukutarajia, lakini tumefurahishwa kwa kitendo chake. Hebu tumpongeze Mufti wetu. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, leo tunapoadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutumie fursa hii pia kukumbushana wajibu wetu wa kuendelea kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwetu. Suala la kudumisha umoja haliwezi kufanikiwa pasipo kudumisha upendo. Upendo ni kila mtu. Tumekusanyika hapa katika maadhimisho haya kwa sababu ya upendo tulionao. Aidha, tutumie maadhimisho haya kufanya tafakuri ya maisha yetu ili kuona kama tunayaishi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kuishi maisha salama na waja wote wa Mwenyezi Mungu na taifa letu litaendelea kustawi katika eneo lake. Ndugu Waislamu, eneo jingine ambalo nataka niliwekee msisitizo ni kuwakumbusha kuhusu kuliombea dua taifa letu. Sote tunatambua dua ndio kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Jamii yetu imeendelea kustawi kwa kuwa mnatuombea dua kila siku. Ninawaomba sana, endeleeni kuwaombea watu wetu wote ili tuendelee kuishi kwa salama na amani, na ili Mwenyezi Mungu atuepushe na shari na yote ambayo yanaathiri mwenendo wa maisha yetu. Tutumie mikusanyiko kama hii ya ibada kuliombea taifa na tuendelee kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Lakini vile vile nitoe wito kuwa muendelee kuwaombea viongozi wetu wa nchi hii, hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi hawa wakiombewa dua, Mwenyezi Mungu atawajazia afya, atawapunguzia shari na pia atawaongezea busara, upendo na hekima katika kuliongoza taifa letu. Na ikiwapendeza, na sisi wasaidizi wake pia mtuombee dua. Ndugu Waislamu, tulipokuwa tunasikiliza risala ya BAKWATA, sote tumesikia salamu zilizotolewa na Katibu Mkuu kuhusu ombi la msamaha wa ada ya maji ya visima. Niseme tu kwamba nimepokea ombi hilo, na sasa nimwombe Katibu Mkuu atuandikie serikali tuone ni maeneo gani hayo yanayopombwa, kwa kuwa pia masuala ya maji na yenyewe tumeyawekea sheria maeneo kadhaa, na ili tuweze kujua ni eneo lipi, basi hebu tuandikie, sisi tutakaa tutaona kupitia yale ya kanuni, yale ya sheria, ili tuone namna ya kufanya. Kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika kutoa elimu ya uraia kwa wapiga kura, nalo pia limezungumzwa, na nipende kuwafahamisha kuwa Tume yetu ya Uchaguzi, Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi inao utaratibu maalum kwa kuendeleza zoezi hilo kwa wakati, na wakati utakapofika tume itaanza kutoa kwanza matangazo ili taasisi zote mpaka za kidini zile ambazo zina sifa zinaweza kuomba na kupata kibali cha kuendesha zoezi hilo. Licha ya hayo, ni wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha waumini kwanza kuwa watulivu, lakini mbili, kujitokeza kwa wingi katika michakato yote inayoendelea ya uchaguzi ili kutenda haki, kutimiza haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi wako. Lakini pia tutakuwa na mazoezi ya awali ambayo tutaiomba sana viongozi wa dini tuwahamasishe watu wetu. La kwanza, kabla uchaguzi hata ule ujao wa mwaka 2024 utakaochagua viongozi wa serikali za vijiji na mitaa pamoja na vitongoji, kutakuwa na zoezi la maboresho ya daftari la mpiga kura. Serikali inawategemea sana viongozi wa dini kuwahamasisha waumini wote kujitokeza kwenda kuhakiki uwepo wa jina lako kwenye daftari la mpiga kura. Lakini pia baadaye tutashiriki katika kutoa elimu kwa watu wetu waweze kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura ili kupata viongozi wa maeneo yenu. Kauli yenu ina nguvu sana. Kauli yenu inasikilizwa sana. Kauli yenu inajenga matumaini kwa walio wengi. Tunaendelea kuwashukuru na jumuiya yetu inaendelea kuwashukuru, na tuendelee kuwasihi sana waumini waendelee pia kusikiliza sauti ya dini. Wananchi waweze kushiriki katika hatua zote ambazo tumezieleza wa kabla ya uchaguzi ujao. Haya tukiyatimiza kwa pamoja, tutapata mafanikio kwenye nchi yetu, tutapata viongozi tunataka watuongoze katika taifa hili. Lakini pia limezungumzwa swala la rushwa na matumizi mabaya ya mamlaka ya yeyote aliyopata mamlaka. Nataka niwahakikishie viongozi wa dini, serikali yenu iko imara, serikali yenu iko makini, rais wetu yuko imara, rais wetu yuko makini. Ametoa maelekezo thabiti kwa wasaidizi wake, na tunataka niwaambie tunayotekeleza ni maelekezo ya kiongozi wetu. Tutaendelea kuchukua hatua kwa wala rushwa, tutaendelea kuchukua hatua kwa wanaofanya matumizi mabaya ya serikali, na hili ndio litakaloweza kuwafanya Watanzania muweze kushiriki kamilifu. Nirudie tena, endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kumwamini rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ni kiongozi mwenye dhamira ya dhati ya kuongoza taifa hili kwa weledi, uaminifu na uadilifu, na sisi wasaidizi tutasimamia miongozo yake. Ndugu Waislamu, ninapohitimisha kueleza haya ambayo yamezungumzwa na Katibu Mkuu pamoja na viongozi wa dini waliopata nafasi ya kutoa salamu, sasa naelekea mwisho. Niwasihi sana tuyapokee na tuyatekeleze kwa vitendo mawaidha yote yaliyozungumzwa hapa na viongozi wa dini pamoja na mawaidha yote yanayotolewa kwenye nyumba zetu za ibada. Nataka niwaambie, tusipoyasikia haya kutoka kwa viongozi wetu wa dini, taifa hili litapotea. Narudia tena, tusipoyasikiliza haya na kuyaishi mawaidha yanayotolewa na viongozi wetu wa dini kupitia nyumba za ibada, taifa letu litaangamia. Ni matarajio yangu kwa waumini wote wa Tanzania wote, tutaendelea kushirikiana pamoja na viongozi wetu wa dini kusikiliza mawaidha yao na kuzingatia mawaidha yao. Nisisitize tu namna njema kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuyaishi mafundisho yote yanayotolewa na viongozi wa dini na kufanya mambo mema. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwatakie nyote heri na baraka ya siku hii muhimu ya Maulid, siku hii muhimu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kufanya hivyo, siku hii muhimu ambayo leo imetukutanisha hapa itakuwa na manufaa makubwa. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Asante mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameswaliwa Mtume Muhammad, yani hizo baraka na rehema zinazoshuka basi zote Kwa hotuba nzuri zifike kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Kaimu Mufti, kama alivyosema ya kwamba